Asanteni, asanteni.
Wale watu ambao wako katika upinzani na tumeshirikiana nao kutafuta uongozi wa Kenya, kwa sababu uongozi unatafutwa. Imefika mahali sasa, mimi kama seneta wa kaunti ya Kitui nataka kuuliza viongozi wa upinzani, tusiharibu wakati zaidi ya ile tumeharibu. Kesho, kesho kutwa ikifika mwezi wa 6, watutangazie the presidential candidate ambaye ataenda kupigana na Ruto in 2027. Kana mwazia na ndio twende. Na mimi nikiwa hapa Zombe nataka kuongea sauti ya watu wa Kitui, ya kwamba sisi watu wa Kitui, watu wa Makueni, watu wa Machakos na wanachama wote wa Wiper na wafuasi wa Kalonzo Musyoka, we do not expect that tutapewa kiongozi mwingine kupeperusha bendera ya upinzani kama sio Kalonzo Musyoka. Andũ mwende. Tuwemaka andũ bamwe. Nondo mukamba ni waneni acha ngite. Ebyolekesya mwene. Si ndio? Kalonzo ndio kati waito. Leo ndio kati waito. Na yunye na education ya Kenya, wala kutembea Kenya. Numie Nakuru chuma kina lile. Iyo numie Meru. Na watu wa Nakuru, watu wa Meru, watu wa Kikuyu, Mount Kenya yote, watu wa pande ya Kisii, wote wamesema they are ready for Kalonzo Musyoka to be the president of this republic. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, kuna watu pale ambao tunafanya kazi nao, ndio kwa upinzani, ndio, lakini mimi nikiangalia mienendo yao mimi nashuku, natembea na mtu lakini nashuku, kwa sababu uongozi wa Kenya huwezi kuwa yule mtu alikuwa anaitwa Simon Makonde. Mtu amezaliwa leo, ameoa leo, amepata watoto leo, amekufa leo, amezikwa leo. Haiwezekani. Uongozi wa Kenya unataka kiongozi ambaye amekuwa tested, a tested leader. Mtu ambaye anaweza simama anywhere in the world aongee na dunia imsikize. Na mimi kwa maoni yangu kama senator, kwa sababu mimi pia niko na maoni. Kana mimi na maoni ende. Jana mimi niko na maoni, si ndio? Mimi kwa maoni yangu hakuna kiongozi mwingine hii Kenya ambaye ako na uwezo wa kupeleka Ruto nyumbani kama sio Kalonzo Musyoka. Kwa wangu. Kwa hivyo tusiharibiane wakati sana. Tukienda kule Nairobi, tuende tuseme tikiti ya kupeleka Ruto nyumbani ipewe nani? Nyinyi mnasema ipewe nani? Mnasema ipewe nani? Ipewe nani? Basi, hapo ndio msimamo. Na kindu kiega ni utabia ndwaito usumbe si kindu cha kwisoma ni wa. Ni kindu cha kukitiwa. Na nyinyi Wakamba lazima mwanze kukaa kama watu wanataka uongozi ukuje huku Kenya. Kama mwiko ndo usumbe na ndwaito inye. Kama ndo usumbe.